Bunge power. Leo nikisimama hapa hivi niko na furaha mbaya. Mi niko na furaha mbaya sana. Nataka niwaambie mimi kuanzia leo nimetoka chama inaitwa DCP, sifuati DCP tena. Achaneni niwaambie ukweli. Unaona hii DCP hii? Hii DCP kuanzia leo mimi naionea view sasa. Sina haja. Unaona hii kitu inaitwa DCP? Hii kitu inaitwa DCP kuanzia leo ndakuwa nikiionea view sasa. Mimi sifuatani na mambo ya DCP. Hata hii kofia inahitaji ikojolewe. Ni venye siwezi toa mjumlumbeng hapa mbele ya watu. Hatuwezi toa mujulubeng mbele ya watu. Tunasema mambo ya DCP watu tumeondokea. Tumeondokea mambo ya DCP. Kwa hivyo Mount Kenya hatutakuwa tukikaliwa na DCP. Kama wewe ni kijana wa Mount Kenya, kaa ukiwa na ukweli na ukijua hii ni wakati wa vijana kuongoza Central. Hatutakuwa tunaongozwa na watu wazee. Na kwanza hii kofia, hebu iangalie vizuri.
Kanyaga Gachagua.
Wachaneni tuwaoneshe. Mnaona huyu mtu ametukalia sana.
Fyeka.
Tukanyanga ikionyesha namba hapa. Tukanyanga
Angalia huyu mtu.
Ndugu yangu, hiyo ni kukosa heshima. Kama hata hutaki mtu ufae kukaa na
Tulia. Tulia, ni wewe tulia speaker.
Kanyaga Gachagua.
Wachana ni kuonesha huyu mtu. Huyu mtu ameamua kukalia watu sana. Anatuonesha yeye ndio anajua venye atafanya Mount Kenya, hatutaki. Kwa hivyo wewe hata iekelewe mawe kanyanga.
weka mawe.
Aya kabisa. Tunasema kuanzia leo hatutaki mambo ya DCP Central.
Yaani mtaika chagua.
Hatutaki mambo ya DCP Central.
Short ni Gachagua.
Kama mambo ya DCP hatutaki. Juu hii DCP inajifanya sana Mount Kenya. Imeamua kuangamiza chama zingine, wataki zisikike. Tuongeeni tu ukweli. Chama zingine hazitaki kusikika Mount Kenya. Na inaweza kuwaje kwa tribe zingine chama zinaamka mchana na usiku na zinaruhusiwa tu uendelee kukaa vizuri. Lakini kwetu Central hakuna chama itaamushwa. Kutakuwa ni aje? Mimi wacha niseme mwenye DCP ni wakati wako uache kutumia watu vibaya.
Kweli kweli.
Unatumia watu vibaya sana. Na ndio tunasema kuanzia leo nimeachana na DCP, nimejoin People's Party.
Very good.
Nimejoin People's Party.
Ndindi Nyoro.
Na at long as inawika one term, mimi nitaendelea kuwa one term.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi mjue Wamunyoro nani wengine wote, kama Wamunyoro hautafuata njia yenye inafuatwa, tulisema sisi wote tuingie kwa kiwanja. Na People's Party imeamua kuingia kwa kiwanja, iuze sera zake. Ule ni kijana wise. Ule kijana anauza, amekoma kisiasa hata kukuliko. Tunaongea ukweli yenye iko. We mwenyewe uko pale juu, tusi watu ufanye nini, uongelee ukabila. But People's Party sioni wakiongelea ukabila. Wale ni vijana wenye wamemachua, vijana wenye wanajua siasa ni gani wanafaa kuuza. Ule kijana leo amekuwa na rally, amepatiana haja yake ya kutoa Ruto, mpaka nikapendezwa na nini venye anataka kutoa Ruto. Ametoa ukweli yake, yeye amepiga mahesabu zake, mimi nikitoa Ruto nitafanya hivi na hivi. Lakini Wamunyoro yako pale one term, one term, tutamtoa nguo, tutafagia wote. Yeye hana agenda, hana agenda.
Kama baiskeli kuibiwa.
We are looking for agenda. Na Gachagua, mimi sikuogopi. I'm going to tell you the truth. Ni finish kumalo. Kama imekuwa ni wakati ya kujua kama ni Wakikuyu watatengana, wacha tutengane, wacha ikue kama hivyo ndio unataka. At long as nitajua nasimama na Ndindi Nyoro, kijana wise, kijana mwenye anajua ukabila hataki. Tumechoka na ukabila na ushenzi ya ukabila, na DCP ni chama ya ukabila. Ndindi Nyoro ana ukabila. Ndindi Nyoro ndio kiongozi wa Kenya mzima. Yeye anajua venye atakuwa hata president hii Kenya. He is going to lead this Kenya. He has a maturity. Si mtu anatumia ujinga ya umama. Mimi Gachagua nimekuambia sikuogopi. Weke. We ni kipi? Juu tabia yako ni mbaya, kurepu watoto wa wenyewe. Hizo ndio vitu zenye uko nazo. Hizo ndio vitu uko nazo. Mimi nimekuambia I'm not afraid of Gachagua.
And I will never be afraid of Gachagua. Nikijua Gachagua ni wakati wa kusell, wache watu wauze chama zao Central. Huyu mwizi mwenzako alisema wewe ni mtu unajua kurape. Umeiba pesa za familia. Pesa za familia yenu umechukua zote ukaweka kwa mfuko. Wewe ndio kiongozi mwenye unataka tukuweke Kenya, uongoze Kenya? Haiwezekani. Wewe kama unajua uongozi unafaa kuongozwa aje, si kuiba vitu za watu. Wewe ni mwizi mwingine. Wewe ni mwizi mwingine. Umeiba mali za ndugu yako. Za Uhuru Kenyatta sijui kama ulikuwa hapo, enda umsaidie kuiba. Mimi naongea priority kitu yenye najua.
You are wise.
Gachagua, wacha nikuambie, mali za ndugu yako, familia yako utarudishia watoto wenyu. Wache kupiga kelele. Wewe ni mtu wenye uko shadow, under ya shadow ya Ruto, unakuja kutudanganya hapa kama Wakikuyu. Itakuwaje wengine wakitaka kufumbua chama zao wanaitwa tugunia, wanaitwa washariti? Itakuwaje hii Kenya hivyo? Hatutaitikia kama Wakenya. Kila mtu has a right ya kuuza chama yake penye anafaa. Na tumesema Ndindi Nyoro, ni wakati wako wa kutembea Kenya, na umeanza rally yako leo na tumefurahia. Kama Ndindi Nyoro tumefurahia na wewe. Na weke yeye wewe, weke yeye wewe, endo join akina Kimani Ichung'wah, mutaenda Sugoi nyinyi wote na preach in one term, hatuwatambui. Na tumesema one term must be real, na inaenda kudeliviwa, na inaenda kudeliviwa na Ndindi Nyoro na Murang'a. Ni wakati tupatiane uongozi, hatuendi kukaliwa tena, tumechoka kukaliwa. Tutakuwaje Kiambu, Nyeri inatukalia? Kiambu itoe viongozi, Nyeri itoe kiongozi, Murang'a hatutawaitoa. Murang'a hatutawaitoa aje? Tunasema muache kutumia ujinga na uhei, na tunasema muende na hatuwatambui.
Thank you, thank you. Sema jina.
Sana Mr. Speaker, wacha nianze na hii story ya Kaluma na Orengo. Tukifuata haki, kama hiyo kitengo ya uchunguzi iko na hakika Orengo alikuwa na goons na Kaluma alikuwa na goons na aliongea vibaya, inafaa wote washikwe, wapelekwe ndani, waende wahojiwe, waseme ukweli. Lakini ile kitu najua, kitu ya kwanza, hao watu hata wakishikwa wote wawili leo na wapelekwe kule, shida ya hii idara hii inafanya under government, hakuna siku moja tutapata haki kwa hawa watu.
Kweli.
Kwa maana huyu anaambiwa hivi kutoka kule juu, huyu anaambiwa hivi kutoka kule juu. Kwa maana hao watu wote wenye walionekana Kaluma na huyo Orengo wako na pesa, na pesa ndio huongea. Wakienda kule, wakifika kule, mwenye ataenda kuwahoji atakuwa ashaambiwa hao watu usideal na wao sana, muongee kando. Tutaambiwa wameachiliwa na bonds na uchunguzi inafanywa. Ni uchunguzi gani hiyo inafanywa kila siku? Uchunguzi inaweza fanywa kutoka hii mwaka mpaka mwaka ingine iishe. Tunaona mtu tu ameua mwingine live. Tunaambiwa huyu mtu ameshikwa, amepelekwa ndani, ameachiliwa na bond. Tunaambiwa anafanyiwa uchunguzi. Ni uchunguzi gani? Ukipata mtu ameua, si ushike huyu mtu peleka ndani ama yeye uue. Shida hii iko hapa Kenya ni vile hizi vitengo zinafanya under watu wengine. Ingekuwa wanafanya kivyao kama IEBC, tungekuwa tunajua haki iko. Lakini wakikaa hivyo tu hakuna haki itawahi patikana. Hao watu wote wataendelea kuwa goons na wataendelea kuincite hizo goons. Kila mtu ataumia. Kwa maana hao watu wenye wanaongea hizo vitu wako na pesa na wako na uwezo wa kufanya venye wanataka. Sababu wakiongea wako na kiburi. Kwa nini? Kwa maana anajua hakuna mahali utampeleka. Ile kitu iko kama rais ako serious, hao watu ni washikwe, wapelekwe pale na wafanyiwe uchunguzi saa hiyo, hivyo wawekwe ndani. Hakuna haja ya kuambiwa ati wataendelea kuchunguzwa akiwa nje. Hiyo ni uchunguzi gani ya mtu akuwa nje anafurahia? Wewe ukiiba kuku utapelekwa ndani ufungwe maisha, eh? Lakini mtu mwenye amefanya makosa kubwa anapelekwa pale na anaachiliwa. Mbona mtu wa kuku hajaachiliwa? Na kuku ni pesa kidogo, eh? Vitu kama hizo pia serikali inafaa iangalie. Tukiingia hii mambo ya Nyoro na Matiang'i, sijui Matiang'i anataka akue Nyoro akue naibu wake ama iko aje, lakini ile kitu iko, huyu kijana ako na akili, Ndindi Nyoro. Lakini upande wa kuwa naibu hiyo nao nakataa, kwa maana sisi hatutaki mtu atoke pande ile ya mlima, hatutaki mtu atoke huko mlima. Saa hii tunataka pande ingine wachukue naibu, wachukue rais huko, naibu tutafute pande ingine, sio huko mlima.
Kwa maana wakitoka huku mlima hakuna kitu tunafanya. Tutaachilia tu mtu apite shwa. Na hatuwezi jua huyu kijana labda anatumika. Anaweza kuwa anatumika. Si alifungua chama yake? Labda alitumika, we fungua chama yako, simama, huyu asimame, kula zigawanyike. Jamaa ingie. Hao wanasiasa wanatuchezeanga akili. Huwezi jua kwa nini Ndindi Nyoro alifanya hiyo mahesabu. Hakuna siku ameitusi rais. Kwa nini? Kwa maana yeye ni mtu wise na anajua kwa nini asitusi rais. Wanaweza ongea na labda wanaongeanga. Si tuliambiwa alikuwa anataka kuoa msichana yake. Hao watu wanaongeanga. Kwa hivyo sasa hao watu wanaweza kuwa wanaambiwa fungua chama yako. Ukifungua chama yako, jifanye unataka kusimama. Ukisimama tutagawanya hizo kura. Ukigawanya, jamaa anaingia tu live. Kwani akipewa bilioni 5 atakataa? Atachukua. Kijana ni wise, ndio ako na hesabu akili yake. Kwa hesabu niliangalia nikaona ako sawa kulingana na ile mahesabu huwa anafanya, lakini asijaribu kusimama president. Kama anataka tutoe Ruto, kama hataki tumtoe asimame, tutamweka tu aendelee kukaa hapa, hata kama atakaa mpaka miaka ngapi, kwa maana lazima tuangalie mahesabu zetu. Hao wanasiasa wasituchezee akili, huyu anataka kusimama, huyu anataka kusimama, na mnasema tutatoa Ruto. Utamtoa aje mkiwa mmesimama nyinyi wote? Hakuna vile mtamtoa, lazima mfanye hesabu. Ukifanya hesabu mtu mmoja asimame itakuwa better, lakini ikikuwa ati ni nyinyi kila mtu kila mtu, hakuna mahali mnaenda. Jamaa atarudi tu mzuri. Kwanza akiongeza ukora ataingia mzuri sana. Aya, nikiingia kwa hii mambo ya sijui mmesema ndege, sijui ndege imeanguka wapi. Ole sijui ole. Sasa hiyo hatuwezi ongelea sababu sisi hatuendeshangi madege. Na mimi sio engineer wa kuangalia ndege iko na shida gani. Asante.
Wewe ni tuta.